Yes, hujambo na karibu mwanamichezo. Ni siku nyingine kubwa ya kihistoria, ni siku nyingine kubwa ambayo soka la Tanzania linakwenda kushuhudia burudani kabambe, burudani mlua kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Zinakutana heavyweight class Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Pedro Goncalves kwa mara ya kwanza anakwenda kukutana na kibarua kizito dhidi ya kocha Florent Ibenge. Tunafahamu hao wote ni makocha wakubwa, lakini ubora wa vikosi utakwenda kuamua matokeo. Tunafahamu kwenye ligi yetu kumekuwa kuna mambo mengi, sitaki tuyazungumzie. Usiku wa kuamkia leo mchezo husika watu wa Benjamin William Mkapa wakifanya vitendo vile vile ambavyo siku zote tumekuwa tukivikemea kwamba vinashusha hadhi ya ligi na vinaondoa ubora hata kwenye mchezo, vinapelekea kutumika kwa nguvu za giza zaidi wakati kuliko kutumika kwa mbinu na talenti za wachezaji. So hivyo ni vitu ambavyo viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu na bodi ya ligi wanapaswa kuja na sheria namna ya kuvidhibiti ili kuweza kuhakikisha kwamba haya matendo ambayo yanafanyika hayaathiri mfumo mzima wa uendeshaji wa ligi ya NBC. Kwangu mimi nimekupa, tutazame kikosi cha Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Pia hao watakaoanza dakika 90 watakwenda kuamua nini, watakwenda kucheza nini, watakwenda kuinufaisha vipi? Mi leo naiona mechi ngumu sana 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 kwa Young Africans kutokana kwamba kuanza kikosi chao kimekuwa na performance ya panda shuka, lakini pia ubora wa kocha Florent Ibenge akiwa na Young Africans wakati anaifundisha Mduman alikuwa anawafahamu vyema, lakini pili, uwezo wa AFC kwa hivi sasa umeongezeka kiuchezaji, kiulinzi na matamanio yao kutaka kufanya umeongezeka. Ni aina gani ya mbinu ambazo zitatumika na kocha Pedro Goncalves? Kumbuka hii ni mechi yake ya kwanza ya dabi dhidi ya Azam FC, lakini pia mpango kazi wake utahitaji nguvu zaidi ya kocha Florent Ibenge. Pamoja na kwamba tunafahamu yes, Young Africans wana mashabiki wengi, wana viongozi ambao wanafahamu namna ya kucheza hizi mechi za dabi, hasa dhidi ya Azam FC, dhidi ya Simba Sports Club. Kwangu mimi, kwanza tutazame kikosi cha Young Africans ambayo leo asilimia 90 kitakwenda kuhakikisha kwamba wanapata burudani kama kawaida. Kwenye tatu yupo Djigui Diarra, miongoni mwa golikipa bora sana hadi hivi sasa, amekusanya clean sheet za kutosha ndani ya NBC. Tuzo yake ambayo ameipoteza msimu ulioisha, kwa msimu huu taji tena. Mbavu ya kulia Iza Patrick anaanza mbele ya Yao Kouassi Attohoula, sababu tunafahamu kabisa kwamba Yao Kouassi Attohoula bado hajarejea, hajawa katika fitness level ile ambayo watu wengi wanatamani kumuona akiwa nayo, lakini taratibu taratibu atarejea. Iza Patrick Mwenda anaifanya kazi hiyo vizuri sana katika mbavu ya kulia and of course anastahili kusimama kama mlinzi wa kulia kwenye kikosi cha Young Africans. Mbavu ya kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huyu alikuwa ni captain wa Simba, ni hivi sasa anakipiga kwenye kikosi cha wananchi. Mafanikio ni makubwa, amekuwa na mkubwa kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia. Anakuwa na cross ambazo zina macho zaidi, V-pass, anaunganisha sana safu ya ushambuliaji is Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mabeki wakati tunafahamu Young Africans wanakwenda kumkosa Dickson Job, Big Brain Defender BBD, miongoni mwa walinzi ambao wamehudumu kwenye kikosi cha Young Africans misimu mitatu minne mfululizo katika kiwango cha juu baada ya kupata injury kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo huu wa Dar es Salaam ataikosa mechi. Wanachukua walinzi Young Africans na kikosi kipana, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, Frank Assinki, Ibrahim Abdullah Bacca. Hao wote bado wana uwezo wa kufix pengo la Dickson Job. And mwalimu anaondoka na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca katika eneo la ulinzi Central Defenders. Kiungo yupo Mohamed Damaro Camara ambaye amekuwa na mwendelezo na performance nzuri sana toka amejiunga na Young Africans na namba ni kama ameshajimilikisha namba 6. Namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli na akisaidiwa na kiungo wa katikati Duke Oga Abuya kama viungo miongoni mwa viungo ambao amekuwa na msimu bora sana kwa Young Africans na improvement kubwa ni Duke Oga Abuya na Mudathir Yahya Basi. Mudathir unaweza ukamwita Vitinha kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa. Yes, top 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 performance anaonyesha game to game. So unatazama katika safu ya kiungo Yanga watakuwa na Damaro, Duke Oga Abuya, Mudathir Yahya Basi, Maxi Mpia Nzengeli akitokea pembeni katika eneo la juu. Young Africans ili waweze kufanikiwa kirahisi lazima watumie washambuliaji wawili, Prince Mpumelelo Dube akisimama kama namba 10, lakini atakuwa anaibia the same, anaanza Dep kama namba 9 pembeni 11 akimaliza Profesa wa boli Pacome Zouzoua. Hao watakuwa ni wanaume kwa upande wa Young Africans kuhakikisha kwamba Yale matamanio ya alama tatu kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby Azam Football Club yanakwenda kufanikiwa, lakini kuwa na kikosi bora, kuwa na kikosi kipana, kikosi ambacho kina wachezaji wazuri hakimaanishi una uhakika wa kupata alama tatu kama hautacheza mzuri, kama hautacheza katika muunganiko, lakini kama hautatengeneza nafasi na kuonesha kwamba wachezaji wako wanapambana kiwanjani. Hii ni game ambayo Azam anaweza akasurprise watu, lakini pia Africans wanaweza wakasurprise Azam FC kutokana na approach. Inaweza ikawa ni game ambayo haitakuwa na magoli mengi, inaweza ikawa ni game ambayo ikamalizika aidha hata kwa sare au kwa bao moja, inaweza ikawa hivyo, kwa sababu aina ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana, walimu ambao wanakwenda kuzifundisha hizi timu ni walimu ambazo wanazifahamu na wanafahamiana vizuri zaidi katika makaratasi. Lakini Florent Ibenge pamoja na kwamba Young Africans kwenye makaratasi, lakini pia anaifahamu Young Africans mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu amekutana nao katika ligi ya mabingwa ya Afrika katika misimu ya hivi karibuni. Amewahi kuwafunga Young Africans Mkapa, lakini pia amewahi kuwafunga Young Africans akiwa away. So unatazama kabisa ni mwalimu ambaye anakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wake wengi anajua ubora na madhaifu yao. Nini ambacho atakiandaa itategemeana na game approach yake kuendana na mchezo. Lakini kwenye kikosi cha Azam FC kama kawaida, kwenye milingoti mitatu Aishi Salum Manula, mbavu ya kulia Nuru Sajo Ekaga Mwaikenda, namba 3 ni Pascal Msindo, Ramin katika eneo la katikati akicheza ni Yusuf Fuentes Mendoza, na central midfield number 6 holding midfield tunaye bwana mdogo Zaidi ambaye pia amekuwa na performance nzuri sana zaidi ya haya zaidi kwenye kikosi cha Azam FC. Juu yake yuko Faisal Salum Abdallah, kitambara bora namba 9 Zidane Salel, lakini akimaliza winga moja Eid Suleiman Nado ambaye pia amekuwa na performance na mwendelezo bora sana kwenye kikosi cha Azam FC, bila kumsahau Abdul Suleiman. Ni kwa upande wa Azam FC, ukitazama kikosi, ubora mchezaji mmoja mmoja hawatofautiani sana, lakini kwa Young Africans kuna mfumo ambao mwalimu anapenda kuutumia akiwa katika game ngumu, anapenda kutumia 4-4-2. Ukitazama mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba, aliamua kuwa nyuma kwa sababu alijua kabisa kwamba wanao uhitaji mkubwa wa matokeo walikuwa ni Simba. Yeye anacheza vipi? Ni lazima acheze kwa target, kwa malengo, kuhakikisha kwamba timu yake haiconcede mabao, and of course alifanikiwa kwenye mpango kazi wake kuondoka na sare ya bila kufungana. Lakini kwa Azam FC inaweza ikawa ni tofauti, kwa sababu mwalimu ataonyesha timu bora, performance bora kiwanjani ili apate matokeo, lakini pia ana kiu ya kuwafunga Young Africans. Unajua Young Africans wamecheza michezo 33 pasipo kufuata wote wa ligi kuu ya NBC, na ndiyo maana toka walipofungwa na ile iliyokuwa inaitwa Tabora United Enzile kwenye msimu ulioisha, sasa hivi ni TRA, hawajawahi kupoteza tena Young Africans mechi yoyote ya ndani ya ligi kuu ya NBC, and that's why wamekimbia michezo 33 pasipo, wanaitafuta rekodi yao nyingine tena, waende wakaivunje. Watafanikiwa? Kizingiti cha kwanza, alama tatu za kwanza kwa kutetea ubingwa wao wa NBC msimu huu, wanaanza dhidi ya wanalamba lamba Azam FC. Game ni saa 2 na dakika 15 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tukutane Taifa.